Serikali ya Rwanda na Tanzania imeona haja ya kupanua zaidi wigo wa kibiashara kutokana na uwiano mdogo wa nchi hizo katika ushirikiano wake wa kibiashara tofauti na rasilimali zilizopo katika nchi hizo mbili. Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati alipomkaribisha Rais wa Rwanda Paul Kagame aliyoko nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Mauzo ya kibiashara baina ya Rwanda na Tanzania yametofautiana pakubwa, ambapo kwa mujibu wa takwimu za Kituo cha Uwekezaji Tanzania mwaka 2021 Rwanda ilikuwa nchi ya tatu kupitisha idadi kubwa ya mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo kati ya mizigo hiyo tani milioni 6.4 iliyopelekwa nje ya nchi, tani milioni 1.3 zilikwenda Rwanda.
Tumeona haja ya kukuza biashara na kuweka miundombinu ya kukuza biashara, kwa sababu kiwango cha biashara tulichonacho hakiendani na rasilimali tulizonazo kwa nchi mbili, lakini na uhusiano mzuri uliopo. Kwa hiyo tumeona haja ya kukuza biashara, na katika kukuza biashara nimempa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania sasa tunafanyia kazi kuimarisha bandari zetu, hasa bandari za Dar es Salaam, Tanga, ambayo Rwanda ndio bandari wanazozitumia. Lakini pia tumezungumza kuangalia jinsi ya kuimarisha njia nyingine za mawasiliano ili Tanzania iweze kutoa huduma kwa ufanisi kule Rwanda na nchi nyingine zinazotuzunguka. Tumezungumzia pia suala la mradi wetu wa Rusumo.
Akitoa taarifa fupi, Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema mashirikiano yaliyopo kati ya Tanzania na Rwanda yanapaswa kuenziwa kutokana na umuhimu wake katika nyanja tofauti, huku akisisitiza suala la amani na utulivu ikiwa kama nguzo ya hitaji la maendeleo Afrika.
We are committed to building on our strong economic, political, cultural, and historical ties. Rwanda and Tanzania's bonds of friendship and cooperation are deeply rooted in a common aspiration to improve the lives of our citizens. Africa's entrepreneurial youth give us a comparative advantage, but we have to create an enabling environment for them. That is why we are here. Tanzania is a very key partner for Rwanda, particularly with respect to trade, logistics, and connectivity.
Rais Kagame amewasili leo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax, na hii ni kufuatia mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, wawili hao watazungumzia masuala mbalimbali ya mtangamano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.